Jubilei ya miaka 750 ya jiji la Amsterdam, muujiza wa Ekaristi Takatifu wa mwaka 1345. Maadhimisho ya jubilei ya miaka 750 tangu kuanzishwa kwa jiji la Amsterdam nchini Uholanzi tarehe 25 Oktoba mwaka 2025. Baba Mtakatifu anasema ustawi wa maendeleo wa jiji hili umechangiwa pia na imani ya Kanisa Katoliki, hususani muujiza wa Ekaristi Takatifu uliotokea kunako mwaka 1345 hadi leo hii. Watu wa Mungu wanaendelea kuadhimisha kumbukizi hii katika hali ya kimya kikuu na ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu kila mwaka wakati wa Dominika ya Matawi. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume kama sehemu ya uzinduzi wa maadhimisho ya mwaka wa huruma ya Mungu anasema uzoefu na mang'amuzi ya hija, yaani safari ya maisha ya kiroho, ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ikumbuke kwamba maisha ya mwanadamu ni hija kuelekea mbinguni kwa Baba wa milele. Hija inahitaji maandalizi, sadaka na majitoleo. Kimsingi hija inapania kuwa ni nyenzo ya toba na uongofu wa ndani ili kuomba tena huruma, neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha na utume. Jiji la Amsterdam nchini Uholanzi tarehe 27 Oktoba 2025 litakuwa linaadhimisha jubilei ya miaka 750 tangu kuanzishwa kwake. Maadhimisho haya yataanza kutimua vumbi kuanzia tarehe 27 Oktoba 2024. Haya ni maadhimisho yanayogusia historia ya jiji la Amsterdam, matarajio yake kwa siku zijazo, pamoja na mbinu mkakati wa kufikia malengo haya. Ni katika muktadha huu, mahujaji kutoka jijini Amsterdam Jumamosi tarehe 4 Mei mwaka 2024 wamekutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisco mjini Vatican katika sehemu ya maandalizi ya jubilei ya miaka 750 tangu jiji la Amsterdam lilipoanzishwa. Ustawi na maendeleo ya jiji hili umechangiwa pia na imani ya Kanisa Katoliki, hususani muujiza wa Ekaristi Takatifu uliotokea kunako mwaka 1345 hadi leo. Watu wa Mungu waendelea kuadhimisha kumbukizi hii katika hali ya kimya kikuu na ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu kila mwaka wakati wa Dominika ya Matawi. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi Machi mwaka 1345, siku chache kabla ya kuadhimisha sherehe ya Pasaka ya Bwana, yaani Dominika ya Matawi. Isbrandi Doma aliyezani kwamba kutokana na ugonjwa uliokuwa unamwandama siku zake za kuishi zilikuwa zinahesabika. Akamwomba paroko wa kanisa la Oude Kerk ampelekee mpako mtakatifu pamoja na Ekaristi Takatifu. Isbrandi Doma alipomaliza tu kukomunika, akatapika sana na matapishi yake yakatupwa motoni. Siku iliyofuata Isbrandi Doma alionekana kuwa na afya njema. Mmoja wa wauguzi wake walikwenda sehemu walikokuwa wamewasha moto na kugundua jambo la ajabu, kwamba moto ulikuwa umezunguka Ekaristi Takatifu bila ya kuteketea, jambo ambalo lilimfanya yule muuguzi kupiga ukelele, na mashuhuda walipofika mahali pake wakaichukua ile Ekaristi Takatifu na kumpelekea paroko. Muujiza huu uliendelea kwa muda wa siku tatu, na kila wakati paroko ilimbidi aende nyumbani kwa Isbrandi Doma, kiasi kwamba ikaamriwa nyumba hii igeuzwe kuwa ni kikanisa cha Ekaristi Takatifu. Na baada ya Askofu Jan van Arkel wa jimbo Katoliki la Utrecht kupewa taarifa rasmi, akaidhinisha kwamba iwepo ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu nyumbani hapo. Kunako mwaka 1452 kikanisa hiki kiliungua moto, lakini monstrati iliyokuwa inahifadhi Ekaristi ya muujiza ilibaki salama. Muujiza wa Ekaristi Takatifu ni kati ya matukio yanayokumbukwa na Baba Mtakatifu Francisco alipokutana na mahujaji kutoka mjini Amsterdam. Amewapongeza kwa jitihada wanazofanya kwa ajili ya kuwahudumia wakimbizi na wahamiaji, dhamana inayotekelezwa kwa ushirikiano mkubwa wa shirika la misionari wa upendo maarufu kama watawa wa Mama Teresa wa Kalkuta, huduma ya kichungaji kwa wahanga wa matumizi haramu ya madawa ya kulevya. Huu ni utume unaotekelezwa kwa ushirikiano na Jumuiya ya Mtakatifu Egidio yenye makao makuu yake mjini Roma. Baba Mtakatifu Francisco anawapongeza kwa ushuhuda wa maisha yao yanayosimikwa katika udugu wa kibinadamu. Anatakia heri na baraka ili waendelee kushirikiana kufanya kazi katika jiji la Amsterdam, huku wakishirikiana na neema ya Mungu katika maisha na utume wao. Waendelee kuwa ni mashuhuda wa furaha ya imani na upendo kwa jirani zao, huku wakiwa wanaimarishwa kwa Ekaristi Takatifu ili kujenga na kudumisha udugu wa kibinadamu na mshikamano miongoni mwa wakazi wa jiji la Amsterdam. Mwishoni amewaweka mahujaji kutoka Amsterdam chini ya ulinzi na tunza ya Bikira Maria ili awasaidie kuwa ni vyombo na mashuhuda wa imani, matumaini na upendo.